Usichokijua kuhusu afya ya akili na mahusiano ndicho ambacho ninataka nizungumze na wewe kidogo. Afya ya akili ya mwanadamu ina manage maeneo matatu makubwa. Maeneo matatu makubwa. Afya yako ya akili ina manage maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza ambayo afya yako ya akili ina manage ni eneo la mitazamo yako, perspective. Afya ya akili ya mtu tunaipima kwa kuangalia mitazamo yake. Anatazamaje mambo? Anachukuliaje mambo? Je, jinsi anavyoyatazama mambo ni namna ambavyo hata sisi wenyewe tukimtazama tunajua kweli anachokitazama ndicho au la. Kuna watu wengine moja inakuwa mbili na amekomaa hapo, anaamini moja ni mbili na hakuna kitu ambacho mtamwambia, anaamini kwamba hii ni mbili. Pale ambapo mtazamo wa mtu umeathirika kwa sababu ya changamoto alizonazo za tatizo la afya ya akili, mgogoro unaanza kutokea kwenye namna anavyoweza kuhusiana. Mathalan, tuna mwanaume ambaye sisi tunamuona huyu mwanaume ni kilasa, hafai, hana mbele wala nyuma, hajisomi, hajielewi, lakini unakutana na binti ambaye yeye amefall in love hapo, ana mahaba ya kila namna na anasema this is my husband to be. Umekutana na hawa dada eh? Yaani ukimwangalia mwamba unaona ni kitenesi, lakini yeye anaona Mungu amemuona. Yaani mpaka unamuonea huruma. Mwamba mlevi, mwamba ni muhuni, mwamba ni mwovyo, mwamba mpigaji, mwamba mnyanyasaji, lakini binti kazama penzini, hakuna jambo mnaloweza kumwambia. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu dada tayari akili yake imefanyaje jamani? Afya yake akili imefanyaje? Lakini utajikuta kuna wakati anapigwa matukio alafu yuko social media anatulalamikia. Yaani wanaume acheni kabisa. Wanaume nyie, wanaume ni washenzi. Mkiangalia haya mambo niliyomfanyia huyu mwanaume na mambo anayonifanyia. Dada, ulimkuta huyo mwamba yuko hivyo hivyo alivyo, uliamua kumuona mweupe wakati wengine tulimuona mweusi. Halo. Miongoni mwa kitu ambacho huwa sielewagi ni pale ambapo unakuta umejitwalia kifaa ambacho hata mbinguni wamekichoka, wewe umekaa nacho hapa unatulalamikia social media. Dada, tatizo lipo kwako. Huyo jamaa yupo hivyo hivyo alivyo na hakuna namna utafanya kumbadilisha. Halo. Na kuna wale wengine ambao wanajiona wao ni kama wana neema fulani ya tofauti hivi. Unakuta dada akakutana na mwamba kapinda balaa, alafu kuna kaakili kanamwambia utambadilisha huyo, utambadilisha huyo, utambadilisha huyo. Kuna namna shetani anakuangalia anakuambia karibu kwenye ulimwengu huu ni kunyooshe. Kiumbe ambacho serikali imekishindwa, baba alikishindwa, mama alikishindwa, shetani mwenyewe alikishindwa, Mungu mwenyewe alikishindwa, wewe dada umeamua kuchukua project ya kukichonga. Tunaanza kutilia mashaka mtazamo wako. Halo. Tunaona unapata shida kwenye mahusiano, lakini in fact tatizo sio mahusiano, tatizo ni mtu uliyehusiana naye kwa sababu ya mtazamo wako. Bahati mbaya ni kwamba ukishakuwa mgonjwa kwenye tatizo la afya ya akili, kuna wakati mwingine unaweza ukaletewa mwanaume kanyooka kama rula, unaanza kusema hayuko romantic, kuna namna fulani. Mimi sipendi wanaume ambao wapo strict sana. Wao wanataka ambao wamepinda pinda. Sasa aliyepinda kuna gharama zake za kwenda naye. Halo.